Mkulima na unayenifuatilia kupitia Minja Kilimo, kama kawaida, kila siku tunaendelea kushare na wewe maarifa tofauti tofauti kuhusiana na kilimo cha mahindi. Na katika shamba hili ni shamba ambalo liko ndani ya kata ya Dawari na ndani ya kijiji cha Dawari. Hapa ni shamba darasa letu kama mnavyoweza kuona. Tunatumia teknolojia rahisi. Mbegu tunayoipanda hapa ni Chapa Simba. Hii ni mbegu yetu mpya kutoka Seedco Tanzania, Simba 657. Huyu ni mnyama. Hii ni mbegu ambayo inakomaa kati ya siku 134 mpaka 141. Mbegu hii inakuwa iko tayari, na endapo mkulima utazingatia kanuni bora za kilimo ikiwemo upandaji sahihi, kama ambavyo unaona katika shamba hili tunatumia mashine, teknolojia rahisi kabisa ambayo inatupa umbali wa futi moja moja kutoka shimo hadi shimo, na kutoka mstari hadi mstari ni futi 2.5 ama sentimita 75. Ndio vipimo ambavyo tunavitumia katika shamba hili. Na kwa kufanya hivyo, ukipanda 657 Chapa Simba kwa ekari moja ina uwezo wa kukupa kati ya gunia 40 mpaka 45. Endapo utapanda kwa nafasi, ukadhibiti magugu kwa wakati, ukaweka mbolea zote kwa wakati na ukadhibiti wadudu kwa wakati. Ukizingatia hiyo misingi minne: upandaji sahihi, matumizi sahihi ya mbolea, udhibiti wa wadudu, udhibiti wa magugu. Kwa Simba ina uwezo wa kukupa gunia 40 mpaka 45. Hiyo ni fursa kwako mkulima. Ekari moja ukatoka na gunia 45 inakukomboa mkulima. Nikushauri ambaye bado hujachukua mbegu yako, nenda dukani sasa, chukua Chapa Simba, ingia shambani. Minja Kilimo tayari tuko shambani na tutaendelea kukupa maarifa haya na kushare na wewe kila uchwao. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.